Mimi naitwa Havit Boniface Makoti. Humu kwenye filamu hii naitwa Mr. Makata. Uhusika wangu mimi ni mwalimu ambaye nasingiziwa kwamba nimetembea na mtoto mdogo ama mwanafunzi wangu pale shuleni. Changamoto ziko nyingi, lakini kubwa kabisa ni ile ya mazingira ambayo tunafanyia kazi, kwa sababu imetupasa tuwe wavumilivu sana, tuko kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu kazi inatakiwa iende, basi lazima tupambane. Namna tulivyokuwa tunaishi sisi kama wasanii na kuu pamoja, tumeishi vizuri na tumefurahi sana, kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Haya ndo mambo ambayo mimi naweza nikasema kwamba yamenifurahisha sana kwenye shooting. Kweli nimefanya kazi nyingi, lakini hii ina hadithi ya kipekee, hadithi inayohusu watu ambao walipendana toka utotoni wakapotezana, lakini mapenzi yameendelea mpaka uzeeni. Hii ndio utofauti mkubwa sana ambao upo, lakini namna pia ilivyoshutiwa na mazingira ambayo tumeyatumia, kuna utofauti mkubwa sana zile zingine ambazo nimesha kuzifanya. Na kama mnavyofahamu, wengi wamezoea kuniona nikiwa nimevaa suti kama hivi, labda nimevaa koti kubwa na nini, lakini humo nimekuwa mtu wa zamani. Lakini pia nikitazama hii filamu, kuna mahala ambapo kiukweli kila nikikaa huwa napawaza sana kwamba sijui watu watanichukuliaje. Ni pale nilipokuwa nimewekwa kitimoto na walimu wenzangu ofisini wakinituhumu kwamba mimi nimetembea na kabinti kadogo. Hapana kwa kweli. Yaani pale nitapakumbuka sana kwa sababu mimi mwenyewe kwenye nafsi yangu nilikuwa naumia sana. Nasingiziwa, halafu suddenly anaingia mtoto wangu.
Nakupenda.